Asifiwe watumishi wa Mungu, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu kupita majina yote. Wewe ndugu unayetutazama katika channel yetu ya Ufufuo na Uzima Mtwapa. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike katika channel yetu, maana unapokuwa tunatuma ujumbe mpya utakuwa unakufikia kwa haraka zaidi. Kwa hiyo karibu sana. Kwa jina langu naitwa Pastor Peter. Niko Mtwapa, ninafanya kazi ya Bwana, na tunaye askofu ambaye ni askofu wa makanisa yetu yote ya Ufufuo na Uzima duniani, anaitwa Daktari Josephat Gwajima. Huyo ndiyo askofu wetu mkuu wa makanisa yote ya Ufufuo na Uzima duniani. Kwa hiyo leo nataka nishare na wewe kwa dakika za haraka sana na kwa spidi ya 4G. Nataka nikufundishe kitu kimoja ambayo nimesoma Biblia. Hili jambo ndani yake lina baraka, ndani yake hili neno lina ushindi, ndani ya hili neno lina uamsho upya juu ya mtu ambaye amekata tamaa, juu ya mtu ambaye amechoka, juu ya mtu ambaye anawaza kujinyonga, juu ya mtu ambaye anaona maisha yake yamefika mwisho, juu ya mtu ambaye anaona kwamba amekosa msaada kwa wanadamu, amekosa msaada kwa marafiki, amekosa msaada kwa baba, amekosa msaada kwenye familia, amekosa msaada kwa watu wa karibu. Lakini msaada wako uko kwa Yesu. Na ndio maana Daudi akasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiyesinzia, asiyelala, aliye mlinzi wa Israeli. Mungu ndiye msaada wa maisha yako. Yesu ndiye kimbilio la maisha yako, lakini sio wanadamu. Naomba nisome kwenye ile andiko la Isaya 45 na mstari wake wa 3. Isaya 45 mstari wake wa 3. Neno langu ni hazina za gizani, nami nitakupa. Kitabu cha Isaya 45 na mstari wake wa 3. Nami nitakupa hazina za gizani. Pigia mstari neno hazina za gizani. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Kuna hazina za gizani, I mean treasure, yani hazina za gizani, kwamba kuna hazina za gizani na kuna mali zilizofichwa kwa siri. Ehe, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kwamba kuna hazina za gizani na kuna mali zilizofichwa kwa siri. Yaani kuna mtu anang'ang'ana maisha yake hayaendi, lakini zipo hazina za gizani zimefichwa kwa siri usizione. Mungu anasema ziko mali ambazo zimefichwa kwa macho ya kibinadamu huwezi ukaziona, kwa macho ya nyama huwezi ukaona, kwamba unaishi maisha ya ufukara ila wewe sio fukara. Unaishi maisha ya umaskini ila wewe si maskini. Unaishi maisha ya madeni ila wewe si wa kukopa bali ni wa kukopesha. Unaishi maisha ya kupoteza poteza ila wewe si wa kupoteza poteza bali ni wa kuwekeza. Kwamba yapo maisha ya mtu, baraka za mtu, mafanikio ya mtu yamefichwa gizani. Ni nani aliyeficha gizani maisha yako? Ni nani aliyeficha pesa zako? Ni nani aliyeficha viwanja vyako? Ni nani aliyeficha nyumba zako? Ni nani aliyeficha familia yako? Ni nani aliyeficha watoto wako? Kwamba ziko hazina, ziko mali zilizofichwa kwa siri, kwamba wewe usizione. Shetani pamoja na mawakala zake, shetani pamoja na waganga wake, shetani pamoja na washirikina wake, shetani pamoja na wachawi wake, wamefunga maisha yako. Maisha unayoishi, that is not your life. Yani you are so struggling, unapambana sana, unang'ang'ana sana, kwamba kuna hazina za gizani zimefichwa, kwamba wewe hutaki kuhangaika kama unavyohangaika, hutakiwi kuteseka kama unavyoteseka, hutakiwi kuishiwa kama unavyoishiwa. Yani kuna maisha yako ya kumiliki, maisha yako ya mafanikio, shetani ameyaficha gizani. Ameficha ndoa yako gizani, kwamba hutakiwi kuolewa. Ndio maana unang'ang'ana ndoa, unaanza kila siku wewe mahusiano yako ni ya kuanza upya, mahusiano yako ni ya kuanza upya. Unapata mtu Amdumu, mnakaa siku mnavurugana, unaanza mahusiano upya, unaanza uchumba upya, unaanza boyfriend and girlfriend upya, mwaka hadi mwaka, miezi hadi miezi, wewe ni kuanzaga upya, au move, hauendi mbele, haufikii hatua ya ndoa. Yaani wewe maisha yako ni kila kitu kuanza, unaanza mambo yanaporomoka, unaanza mambo yanaporomoka. Yuko adui aliyeficha hazina zako, yuko adui aliyeficha maisha yako. Kwa hiyo una maisha unawekewa, kuna ziki unawekewa, kuna tabu unawekewa, kuna mikosi unawekewa, kuna balaa unawekewa. Yale maisha yako ya mafanikio yanafichwa gizani. Lakini wewe unayesikia sauti, yuko Mungu anayesema mimi nitakupa hazina za gizani ambazo shetani amezificha. Ameficha ndoa yako gizani, ameficha mafanikio yako gizani, ameficha pesa zako gizani, ameficha kazi yako gizani. Bwana anasema mimi nitakupa hazina ya gizani. Na mimi leo sauti yangu ni kwamba upokee, Bwana akupe hazina zako za gizani, upokee muujiza wako, upokee baraka zako, upokee kumiliki kwako, upokee ndoa yako, upokee kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, jifunze sana kumtafuta Mungu kwa bidii, maana ukimpata Mungu, don't find miracle, don't look for miracle. Unabidi umtafute Mungu ambaye ndiye mtenda miujiza. Wengi mnatafuta miujiza, mnasahau kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu aliyemtenda miujiza, maana ndiye atakayekupa hazina za gizani. Atamlazimisha yule mchawi wa familia yako, yule mchawi wa watoto wako, yule mchawi wa maisha yako kutapika zile hazina za gizani alizozificha. Ameficha biashara yako, ameficha maisha yako mafanikio, ameficha kiti chako, ameficha cheo chako. Unang'ang'ana upate cheo, lakini unashangaa jitihada zako zinagonga ukuta. Kwa maana nini? Umefichwa katika giza, umefichwa katika shimo, umefichwa katika gereza. Manake kwamba hatima yako, kibali chako kimefichwa katika milango ya kuzimu. Ukimtafuta Yesu, ukimtafuta Mungu, maana ndiye mtenda miujiza, yeye ndiye msaada wetu, yeye ndiye kimbilio letu. Na ndio maana akasema, niite wakati wa mateso, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Haishii hapo hapo, akasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa maana kwamba ukimtafuta Mungu atamlazimisha yule adui aliyeficha maisha yako na kuyafungua na kuona tena. Unashangaa ulikuwa unang'ang'ana kwa muda mrefu kupata kazi, kazi ilikuwa imefichwa, yaani kwamba hutaki kupata kazi, adui alikuwa ameficha, ameificha hazina yako gizani, ameficha mali yako kwa siri. Ukimpokea tu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukampokea tu Mungu, unashangaa ung'ang'ani tena kupata kazi. Kazi ulizokuwa unazitafuta zinaanza kukutafuta, yaani kazi zinakutafuta zenyewe, sio wewe unatafuta kazi. Ulikuwa unahangaika sana na utafutaji wa pesa, unashangaa pesa zinakutafuta zenyewe, zinakufata zenyewe, kwa sababu umempata aliye mtenda miujiza. Mungu akubariki, nikutakie siku njema na yenye nguvu na yenye baraka za Bwana. Songa mbele, mtafute Mungu, usitafute miujiza. Mtafute Mungu aliyemtenda miujiza. Ubarikiwe, nikutakie siku njema. Amen.